Umeburudika na tamasha la wananchi?
Binafsi nimeburudika kwa sababu kwanza ukiangalia hamasa ya tamasha lenyewe, ukiangalia idadi ya mashabiki, lakini jambo kubwa ambalo limenifurahisha ni kuona watu wengi ambao wamejitokeza walikuwa hapo kwenye sare za klabu yao, kwa maana wengi walikuwa na jezi za kijani, njano na nyeusi. Maana yake ni kwamba biashara ya jezi sasa imeanza kukua na jezi zikiwa zinauzwa, obviously vilabu vitakuwa vinapata mapato. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kunifurahisha, arrangement yao ilikuwa ni nzuri, ukiangalia namna ya utambulisho, event ambayo walikuwa wameweza kuipanga, ratiba yao imekwenda vizuri, lakini mwisho wa siku ule mchezo wenyewe ambao ulichezwa ulikuwa unafanana na kilele cha wiki ya mwananchi, kwa sababu ilikuwa ni timu ambazo zilikuwa zina ubora, ulipigwa mpira mzuri, kila timu ilikuwa imejiandaa na hata matokeo ambayo yamepatikana yalikuwa yako fair. Kwa hiyo binafsi nafikiri walikuwa na tamasha bora na zuri katika msimu huu, ingawaje idadi ya mashabiki haikuwa wengi kwa maana kwamba hawakuweza kujaza uwanja, lakini nafikiri ni kitu cha kawaida ambacho katika msimu mwingine wataangalia namna bora ya kuweza kuliboresha ili pengine iweze kuwa full house na kuweza kuweka maana halisi ya kuwa ni kilele cha wananchi, kuzingatia Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mashabiki wengi na wapenzi wengi. Kwa hiyo ni vyema nao wakaweza kuweza kusupport, sababu timu wanatumia gharama kubwa kununua wachezaji, kuweza kubrand haya matamasha. Kwa hiyo mashabiki nao apart from kwenda kwenye wanachama kulipia kadi na kuweza kulipia zile ada zao, lakini sehemu nyingine kubwa kuweza kuichangia klabu ni kwenye matamasha kama hayo, lakini pia hata kwenye zile mechi ambazo timu zao zinakuwa zinacheza ni sehemu ya muhimu za kuweza kuingiza mapato na kufanya klabu ziweze kusajili. Sio tu wanaongea tu wanamtaka fulani wanamtaka fulani bila kujua hizi pesa zinapata vipi. Kwa hiyo ni wakati wa viongozi, mashabiki na kutumia kwenye matawi yao waweze kuona ni namna gani wao watakuwa wanatumia nafasi yao kuweza kusapoti viongozi kwa yale ambayo wamekuwa wanayafanya katika kuiandaa timu yao kwenda kwenye ushindani kwa msimu unaokuja.
Yes, hapo hapo. Ukibidi kuweka katika asilimia Young Africans tamasha lao la kilele cha wiki ya wananchi unaipa asilimia ngapi? Yaani wamefaulu kwa asilimia ngapi ukilinganisha na matamasha yao ya miaka ya nyuma?
Kwanza ni leo asubuhi nilikuwa napata kusikia taarifa kutoka kwenye, nafikiri walikuwa ni Wasafi, nafikiri kina Anwar Bindo alikuwa anazungumzia kuhusiana na takwimu, na of course kimekuwa ni sehemu ambayo tunaitumia kama reference ya kuweza kujua takwimu mbalimbali kuanzia za kiuchezaji na hata za kimapato. Wamezungumza kwamba kwa tamasha la siku ya Jumamosi tarehe 22 klabu ya Yanga iliingiza mashabiki 40,000. Kwa hiyo kama waliingiza 40,000 maana yake nikikompare na msimu uliopita ni kama wameongezeka, sababu msimu uliopita nafikiri walikuwa kwenye 38 kama sina kumbukumbu zimekaa vizuri. Kwa hiyo maana yake kuna ongezeko la mashabiki kutoka kwenye 39 mpaka kwenye 40, na kiingilio walikuwa wameweka the same kwa maana 10,000 cha kuanzia. Kwa hiyo kwa maana ya ongezeko limeweza kuongezeka kwa asilimia ngapi? Ni kiasi kidogo ambacho tofauti ambacho tulikuwa tunakifikiria. Kwa hiyo nafikiri eneo la kwanza. Lakini eneo la pili kwa maana ya arrangement sasa, mchakato mzima wa kuweza kuandaa ile events, kuweza kutangaza mpaka tukio lenyewe, naweza nikazungumzia nalipatia kwenye asilimia 80 au 90 kwa sababu lilikuwa limefanikiwa kwa kiwango kikubwa, likianzia mwanzo wa event mpaka washereheshaji mpaka ile zoezi la kutambulisha na mpaka aina ya mchezo. Kwa hiyo kwa mashabiki naweza nikatoa kama asilimia 60, lakini kwa event kwa ujumla wake kwa maana ya zile activities napatia asilimia 80.
Yes, mimi naomba sasa tufanye jambo moja. Kuanzia 0, 1, 2, 3, 4 mpaka 5, namba ipi hapo unaipendelea zaidi?
Ukiniambia namba 1, 2, 3, 4, 5, mimi nitakwenda kwa namba 4.
Namba 4. Naomba tuangazie wachezaji wanne ndani ya Young Africans ambao binafsi unaona watakuwa na impact kubwa msimu ujao chini ya kocha Angel Gamondi, tukiangazia vile ambavyo tumewaona kwa mara ya kwanza wakiwa wamecheza mechi yao ya kirafiki chini ya kocha mpya kuelekea msimu mpya. Tuanze na Ally Kamwe alisema tumuite homeboy, sio tena nungunungu. Anaweza akawa na mchango kiasi gani chini ya mwalimu Angel Gamondi kwa ile role ambayo tumeiona?
Kwanza nafikiri nishazungumza ile tokea nyuma kwamba unapozungumzia miongoni mwa sajili bora za ndani ambazo Yanga amezifanya ni za kumchukua Jonas Gerald Mkude. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji mwandamizi ambaye ametokea kwenye timu kubwa Ambayo inafanana na Yanga, lakini kwenye timu aliyotokea alipata nafasi ya kuwa nahodha wa kikosi cha Simba huko nyuma, lakini kipindi ambacho Simba inafanikiwa katika mafanikio ambayo mpaka leo hii yanawafanya wawe kwenye nafasi za juu, manake huwezi kuacha kuzungumzia mchango ambao alikuwa ameutoa. Alicheza kwa muda mrefu kwa ufanisi mkubwa, kwa hiyo ana maarifa ambacho pengine kinafanya watu waweze kumuona kama anakwenda mwishoni. Ni miongoni mwa watu ambao walianza kucheza mapema, yaani umri wake ni mdogo, lakini sababu ameonekana kwa misimu mingi, kwa inafika hatua watu wanakuzeesha kwamba amezeeka. Lakini binafsi nikiangalia kwa kile ambacho juzi alikifanya, ni kama vile tu alikuwa amelala usiku, anaamka asubuhi anakwenda kuendelea kwa majukumu yake. Angekuja mtu mwingine ambaye hajawahi kuona historia yake, asingeweza kujua ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kucheza na viungo ambao hakuwa nao kwa muda wote wa maisha yake, lakini unaweza kuona ambao alikuwa ameweza kupati baina yake yeye pamoja na Mudathir Yahya, walikuwa wamepati vizuri pia katikati, ambavyo zile role ambazo alikuwa anazifanya, majukumu yake ya msingi, akilishwa mpira kuweza kuitawanya. Kwa hiyo nafikiri amefanikiwa, na akiendelea kwa hiki ambacho ameanza nacho na akaongeza kasi kidogo, kwa maana ya fitness ikaja kwa vizuri, nafikiri miongoni mwa watu ambao atakwenda kuwasaidia Yanga, na itakuwa ni swala tu la Gamondi kuweza kuamua, je, aweze kuanza na nani? Aanze na Mudathir Yahya, aanze pengine na Sure Boy au aanze na Ucho kwenye eneo la katikati, kama ndipo atakuwa anaingia akataka kutumia viungo wawili kwenye eneo moja.
Wengi watamani kusikia kuhusu Skudu, lakini mimi naomba twende kwa Gift Fred. Kwa namna ambavyo ulimtazama, anaweza kawa na mchango kiasi gani kwenye eneo la ulinzi la Young Africans ambalo tayari lina Ibra Bacca, lina Mwamnyeto, lina Dick, lina Kibwana, lina Kibabage, lina Lomalisa, lina Yao Attohoula. Gift Fred anaweza kuongeza nini ndani ya kikosi cha Angel Gamondi, na je, anaweza kupata nafasi ya uhakika mbele ya miamba yote hii?
Kwanza ana maarifa makubwa, maarifa yake ni makubwa, lakini faida ambayo alionayo ambayo inaweza kaja kumbeba, amekuwa ni versatile player, ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia kwenye maeneo mengi, na hiyo inatokana na composure yake ambayo yuko nayo, uwezo wa kuweza kutuliza na mpira, uwezo wa kuweza kudribble mpira, kuweza kutoa pasi na kuweza kusapoti, na kuna wakati unamuona ana movement nzuri za kuweza kuanticipate, kwa maana kukisia zile hatari na kuweza kuziondoa. Lakini pia amekuwa na faida kuanzia kwenye footwork iko vizuri, lakini hata aerial balls uliweza kuona siku ile mpira mingi ambayo ya juu ambayo ilikuwa inaelekezwa kwenye goli lake, yeye alikuwa anaweza kuiclear. Kwa hiyo ana makisio, lakini na ana kimo kizuri cha kuweza kufikia hatari. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaenda kumtumia kwenye nafasi ya katikati kama mlinzi kiongozi, anafiti kwa sababu uwezo huo anao na utulivu. Anaweza kumtumia kama mlinzi ambaye atakwenda kutafuta kutumwa, nasema namba 4 unaweza kumtumia, ila kuna wakati unaweza kumtumia kama mlinzi wa kulia endapo kama utakuwa unaingia na mfumo wa back 3, kwamba sasa unataka uingie na walinzi watatu, maana yake unaweza kumtumia yeye kwenye kulia, kushoto kumtumia Bacca, katikati ukaanza na Mwamnyeto au yeye akaa katikati. Kwa hiyo faida ambayo alionayo kwamba maeneo yote ya nyuma anaweza akacheza, lakini pia hata kwenye eneo la kiungo cha ukabaji, kwa sababu kwa utulivu alionao na control yake ilivyokuwa mzuri, maana yake anaweza kucheza kwa maana kupokea mpira na kuweza kuanzisha na kutani kwa haraka. Kwa hiyo binafsi nafikiri mchezaji ambaye anakuja kuwa na wigo mpana kufanya mwalimu aweze kumchagua, kwa sababu sio mtu ambaye anategemea kwa namba moja. Yaani kote unaweza ukamweka na akaweza kutumikia, na hasa inapokuja swala la timu inapotaka kupossess mpira, anakuwa very comfortable kwenye kupossess mpira, kitu ambacho kitamfanya aweze kuwa na nafasi kubwa kuweza kuaminiwa na mwalimu na kuweza kutumia katika msimu unaokuja.
Maxi Nzengeli.
Maxi Nzengeli kumwangalia mimi mara ya kwanza wakati wanasajiliwa watu walikuwa wanasema ni kama ni winga, lakini mimi nilivyomwangalia nafikiri ni kama ni namba 10.
Afu unajua hata hapo hapo niliona kikosi nikaangalia kwa mara ya kwanza, mwalimu anakuja na nini? Mbona kama ameweka mawinga watatu? Nkane, Makudubela pamoja na Nzengeli.
Nkane, Makudubela pamoja na Max.
Lakini wewe umemtazamaje yani kwa utofauti?
Mimi nikimwangalia nafikiri ni kama tunasema ni free roller, yani ni mtu ambaye anakuwa yuko free katikati, au tunasema ni playmaker, anakwenda kuchezesha timu. Ni mtu ambaye anatakiwa akae nyuma ya mshambuliaji, ndio ulikuwa unaona anatokea kushoto, anakuja kulia, ana kasi na faida ambayo yuko nayo moja kubwa, yuko so direct, ana vitu vingi. Yeye akipata mpira anaingia na uwezo wa kuweza maarifa ya kuweza kumtoka mlinzi anayo pia. Kwa nafikiri ni miongoni mwa sajili ambazo zimeanza kuonyesha impact mapema sana, yani utafika vile amekaa kwa muda mrefu, energy yake ambayo yuko nayo, maarifa aliyonayo, lakini uwezo wa kuweza kuingia na kuweza kuangalia nafasi. Hata pasi ambayo alikuwa ameitoa katika hali ya kawaida usingeweza kufikiri. Eneo ambalo ulifikiria aliwezi kuwa na madhara, yakaenda kulipelekea madhara, amepisha pasi kwenye walinzi watatu, na pasi ambayo ilikuwa ni kama pasi elekezi kwenda kwa Kwa Musonda na kuweza kuitumia. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa sajili ambazo zinakuja kuongeza ugumu kwenye eneo hilo la playmaker, kwa maana Yanga tayari walikuwa na Aziz Ki, lakini nachokiona Aziz Ki ana composure kubwa, lakini ule uharaka wa maamuzi na kuweza kufuata na mashambulizi kutoka kama kina Musonda ndiko ambako patakwenda kufanya mwalimu kwa wakati mgumu kwamba aweze kwanza. Lakini nikimwangalia nafikiri kama ni playmaker ndo anakaa zaidi kuliko kutoka pembeni. Lakini kuna wakati mwalimu anaweza kaamua kumtokea pembeni, itategemea na mwalimu ambaye ataenda kumtumia. Mimi nikimwangalia nafikiri kama ni namba 10 fulani ambaye anakuja kuongeza kitu kwenye sehemu ya ushambuliaji wa klabu ya Yanga.
Mimi binafsi ameni surprise sana. Kuna muda niliona amekuja, yani Metacha ameweka mpira chini aanze, ameanza pasi ya kwanza ameanza na Maxi Nzengeli, yani alikuja mpaka pale alipo Mwamnyeto anapokea pasi.
Alikuwa kwenye eneo kubwa sana la kiwanja. Yaani kama tungekuwa tunaangalia dots kwa maana maeneo ambayo alikuwa amegusa, basi ni miongoni mwa mchezaji ambaye aligusa kwenye maeneo mengi ya kiwanja. Yaani ilikuwa ni ngumu kuweza kumuona wakati mpira unaanza, alikuwa anaegemea sana upande wa kushoto wa kiwanja ambako nafikiri alikuwa yuko Nickson Kibabage kama nakumbuka alikuwa ameanza sana, lakini baadaye akaja kwenye eneo la katikati akawa anachukua mpira kati ya kina Mkude ana push team, baadaye akahamia kulia. Hata goli ambalo aliofunga maana alikuwa ametokea upande huu wa kulia akaingia ndani baada ya kuwa amechukua pasi kutoka katikati. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa manake ana safari nyingi, na huwezi kuwa na safari kama hauko fit. Kwa hiyo fitness level yake ni ya hali ya juu, na kwa aina ya michuano ambayo Yanga wanaendea, wanataka uwe na watu kwa wale ambao anaweza kutimiza majukumu yake ya msingi, lakini na majukumu ya ziada ili kuweza kukava mapungufu ya watu wengine kwenye sehemu ya kiwanja.
Tumalize na Mahalasi Makudubela Skudu. Huyu bwana mdogo ameleta nini ndani ya Young Africans? Kwa sababu tunaona kwa namna ambavyo nilishuhudia dakika 45 za kwanza alikuwa ni mchezaji ambaye ana maamuzi ya tofauti na wachezaji wengi. Sehemu ambayo tuliona anaweza akapiga cross, akapiga mpira ambao ulikuwa unajikata kwenda golini. Ni mchezaji ambaye technically yuko gifted, skillful, yuko vizuri, miguu yote miwili, lakini ile huduma ambayo anaileta Young Africans, Yanga walikuwa wanaihitaji kweli kuelekea michuano walionayo mbele yao.
Ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wana maarifa makubwa. Yaani utazungumza vyote, utazungumza sijui age wise na nini, lakini ni miongoni mwa watu ambao wana maarifa makubwa sana. Mchezaji ambaye anaweza kaamua kuichukua mechi na akaibeba. Yaani ana uwezo wa kuamua kutengeneza madhara kwenye eneo ambalo lilikuwa halina madhara, na hao ni wachezaji wachache. Yaani anaweza kaamua kwenye msitu wa watu wanne ninakwenda, na akaweza kwenda akasababisha madhara moja kwa moja au tukio ambalo likaenda kuzaa madhara kwa timu pengine. Kwa hiyo binafsi nikimwangalia nafikiri kama funguo kwenye klabu ya Yanga watakwenda kumtumia hasa kwenye mechi ngumu. Je, kuna mechi inafika hatua timu zinakuwa zimetai, yaani kimifumo, mna machi, fitness level iko sawa, kila timu inatimiza, watu wafanye makosa. Kwa lazima utafute watu ambao watakwenda kuwafanya watu wengine wafanye makosa. Yaani timu watu wote yaani mna uwiano kiuchezaji. Kwa hiyo pale ndiko unatakiwa uwe na watu kama wakina Skudu, uwe na watu kama Kabiadi Morrison ambaye anaweza kwenda kulazimisha mazingira ambayo ulikuwa huwezi kuyatarajia. Utakumbuka mechi ya Simba na Orlando Pirates katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mechi ambayo ilikuwa inakwenda kwenye sare, kwa sababu Simba walifanya kila ambacho walikuwa wanakihitaji kiwanjani, lakini ukiangalia Orlando walikuwa wako fiti kuweza kuondoa zile hatari. Akaamua tukio lake moja, akachukua mpira akalazimisha anaingia, akapata penalti, Simba akaweza kuscore. Kwa hiyo wachezaji kama hawa ni wachache ambao tuko nao hasa kwa bara la Afrika, hawako wengi. Kwa hiyo unapompata mtu kama yule, maana yake unaweza usimtumie kwenye kila mechi ukaona impact yake, lakini kwenye zile mechi ambazo zina maamuzi, mara nyingi wanakuwa wana mchango mkubwa, na hasa mechi zenye pressure. Ile ilikuwa mechi yake ya kwanza, lakini ukimuona ule uwezo wa kurelax kiwanjani, yale ambayo alikuwa anafanya si kawaida kwa mchezaji mgeni katika mechi yake ya kwanza ambaye amepewa jezi yenye pressure, umati umejaa kiwanjani, akafanya leo afanya, maana yake anajiamini, anaamini anachokifanya, anakipenda kwa binafsi. Ni miongoni mwa sajili ambazo Yanga wataweza kwenda kuwafaa hasa kwenye klabu bingwa barani Afrika katika msimu unaokuja.
Jibu lako liwe moja tu, unaenda na nani kwenye first 11 yako? Maxi Nzengeli, Stephane Aziz Ki?
Kwa mpaka sasa hivi ukiniambia sasa kama kwenye maeneo kwa nilichokiona mimi nitamchukua Max kwa sababu nimeona impact yake ya moja kwa moja. Azizi no doubt tunajua ni mchezaji mkubwa, ana kipaji kikubwa, lakini anatakiwa atuthibitishie kwa kutuonyesha kile ambacho watu wengi tulikuwa tunakihitaji kutoka kwake, ambacho kiliwafanya Yanga waweze kumchukua. Mpaka saizi hajacheza hata asilimia 40 ya uwezo ambao alikuwa nao. Kwa hiyo bado anabakia tu kwamba kuna wakati anaweza akakuofa kitu Kutokana yeye tayari ni klasi nyingine, anaweza kufanya maamuzi ambayo hukuyataraji. Mechi anaweza asionekane dakika 70 akapiga faulu akascore, anaweza asionekane dakika 30 akapata nafasi akaitumia. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akionekana kwenye matukio, lakini kwenye role anaifanya ni role ambayo inamfanya yeye ndo atengeneze matukio wakati wote wa mchezo. Yaani yeye ndo awe anafanyia faulu nyingi, yeye ndo awe anatengeneza mazingira magumu timu nyingine kuweza kuathirika. Kwa hiyo akifikia kwenye hiyo level, akawa na huo unyumbulifu, akawa na accuracy, kwa sababu yeye ndo ambaye akipata mpira anatakiwa aweze kuinitiate timu. Yani mpira kwa nazo aki, maana yake mentality ya timu nzima kwa tunakwenda kushambulia. Kwa hiyo watu wanakuwa wanafunguka wakianza kufungua mianya. Kwa hiyo pasi zake nyingi zimekuwa hazifiki. Kwa hiyo kama hazifiki, maana yake anaitia timu kwenye riski kwamba wakati sisi tunaondoka mpira unapotea miguuni mwako, sisi tulikuwa tumeondoka. Kwa hiyo tunakuwa tuna idadi ndogo ya walinzi ambako timu ikitumia madhaifu yetu tunaweza tukaadhibiwa. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa apandishe kiwango, apandishe usahihi wake wa pasi, akiyaweza hayo nafikiri bado lenki yake au klasi yake ni ya tofauti na wachezaji wengine wote ambao Yanga wako nao katika msimu huu.
Hapo umenifumbua macho kwa maana ya kwamba Stephane Aziz Ki akiwa na mpira, mentality ya timu nzima ni kwamba sasa tunaenda kushambulia. Sasa ikitokea yeye akafeli kutengeneza shambulizi, maana yake timu nzima imetoka nyuma.
Yaani Kama watu mnafuatilia mpira vizuri, makosa mengi ambayo anakuwa anafanya Aziz Ki ndio yanakuwa yanaigharimu Yanga kwenye kulinda, kwa sababu akishachukua mpira, maana kama utamtumia Otola, yeye atakuwa anakimbia.
Yaani maana yake hapo mpira ameshapewa De Bruyne hapo.
Ndio nao sasa. Kwa hiyo maana yake namba 3, namba 2 wote wanafungua. Kama ni wings zilikuwa ziko ndani, maana yake zinatoka kwenda nje. Kama ni striker zilikuwa ziko nje zinaingia ndani, maana yake tunakwenda kushambulia. Mtu mwenye mpira ndio kiwanda cha kwenda kutengeneza magoli, ndio ambaye anakwenda kuinitiate process ya kufunga. Ni kama pale Manchester, Bruno Fernandes akichukua mpira yeye, maana yake tunakwenda kushambulia. Mpira uko sehemu salama, atapiga pasi whether kwa Rashford au kwa nani, lakini itafika. Kwa hiyo mpira huu unatakiwa at least uwe na assurance ya asilimia 95.5 ya kufikisha mashambulizi, kwa sababu endapo kama utapotea kwenye miguu yako, shape inakuwa imekaa kama ni ya bouncer, kwamba juu imevimba, chini imepungua. Kwa hiyo ukikutana na timu ambayo ni mabingwa wa counter attack, ni rahisi kuathirika, kwa sababu tunakuwa tayari timu imeshafunguka, iko wide, pembeni hamna watu, kwa hiyo watu wanaweza kupiga counter attack mkaadhibiwa. Kwa hiyo mara nyingi mipira mingi ambayo amekuwa akipoteza inakuwa inaleta madhara, isipokuwa tu wale ambao wanakuwa wanaipata bado hawakuweza kutumia makosa, sababu kuna kufanya makosa na kuna kutumia makosa. Kwa hiyo unaweza ukafanya kosa lakini opponent akashindwa kulitumia, lakini haifuti kwamba ulifanya kosa.
Mimi naomba nikushukuru sana kwa kuangazia kile ambacho tumekipitia kwa upande wa Young Africans.